Mimi ninaitwa Harold Sungusia, ni wakili wa kujitegemea na ni mwanachama wa chama cha mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society, na hivi sasa ni mgombea wa nafasi ya urais wa chama chetu kwa mwaka 2023 2024. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa nguvu ili tuweze kuweka michango yetu kwenye chama chetu, na kama mawakili kwa umoja wetu tuweze kujikwamua kwenye mambo ambayo yamekuwa yakitusumbua katika kazi zetu za uwakili na katika kutekeleza huduma yetu ya uwakili. Kwa ufupi ni kwamba ninagombea uongozi huu wa juu kabisa wa chama chetu nikiwa na vipaumbele vingi, lakini haswa mahususi viko vinne. Mahususi kabisa viko vinne. Cha kwanza kabisa ni kwamba chama chetu cha mawakili kinahitaji fedha, rasilimali fedha. Naomba nirudie kwa sauti kwamba tunahitaji fedha kwa ajili ya taasisi yetu, kuanzia kwenye ngazi ya makao makuu, kuhakikisha kwamba huduma ambazo tunapaswa kuzitoa kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria hii inayoanzisha Tanganyika Law Society tuweze kuzitimiza, kwa sababu tuna wajibu wa kuhudumia wanachama na kuwasaidia pamoja na kuwajengea uwezo kitaaluma kama wanachama wetu. Lakini pili, chama cha mawakili kina lengo au kina jukumu la kusaidia raia, kutoa msaada wa kisheria kwa raia na kuhudumia raia kwa masuala yanayohusu sheria. Chama cha mawakili kina jukumu la kuishauri serikali, kushauri bunge, kushauri mahakama. Hizo huduma hatuwezi kuzifanya kama hatuna rasilimali fedha. Na hivi sasa tunavyozungumza, tumepeleka huduma zetu karibu sana na wananchi kwa kuanzisha kanda na kuanzisha ofisi za mikoa. Kwa hiyo hizo ofisi zinahitaji fedha ili ziweze kuhudumia raia. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa cha kwanza ni fedha. Kwa hiyo tunahitaji fedha ili tuweze kutimiza majukumu yetu. Na fedha hizi sio kuwakamua mawakili michango, hapana. Tunahitaji kubuni miradi mingi mikubwa ambayo itasaidia kuongeza kipato na kupunguza utegemezi kwenye michango ya mawakili. Hiyo kipaumbele changu cha kwanza, fedha, rasilimali fedha. Kipaumbele cha pili ni swala zima la huduma kwa mawakili. Mawakili sisi sio wafanyabiashara ya kuuza ubuyu au kuuza sijui madela. Sisi kazi yetu ni uwakili, na uwakili ni biashara. Huduma tunayoifanya na biashara tunayoifanya mawakili inahitaji mazingira bora ili iweze kupanuka na kila wakili aweze kuishi maisha mazuri. Sasa kuna shida ya kero ambazo zimekuwa zikiwakumba mawakili. Kwa mfano, kuna shida kubwa ya kutoza fedha kidogo kuliko ambazo sheria imesema zitozwe. Tunataka kurudisha sasa hivi wigo wa mawakili, tuwe na kwa umoja wetu tukiamua kukataa undercutting, tunaweza tukasimamia vizuri maslahi yetu yakawa bora na tukaona manufaa kwetu. Lakini lingine ni vishoka. Mimi naomba nitangaze kiama kwa wale wanaitwa vishoka. Hatutanyamaza, tutakuwa na kamati task force katika kila chapter ya kupambana na wanaoitwa vishoka. Kwa hiyo naomba salamu zao vishoka ziwafikie huko waliko. Ikiwa Mungu atatusaidia tupate uongozi, hatutavumilia vishoka wala undercutting. Tutasimamia maslahi yote ya mawakili, tuone kwamba kila wakili anapata maslahi bora. Kwa hiyo huduma za mawakili ni pamoja na masuala mazima ya kuongea na mataasisi makubwa ya kifedha kama benki na mifuko mbalimbali iliyopo ya kifedha, ili tuweze kuona namna ambavyo kwa kuweka MOU au mapatano kati ya TLS na hizi taasisi tupate nafuu ya mikopo kwa ajili ya mawakili wanaoanzisha ofisi zao. Mawakili vijana wanaanzisha ofisi lakini hawana namna ya kuweza kujikwamua kuweza kuweka ofisi ambayo hata mteja akija anaona kweli hapa ni ofisi ya wakili. Ni aibu sana wakili kuweka ofisi kwenye mabanda ya mkaa. Wakili anaweka kwenye stationery ofisi ya wakili. Sisi tunataka chama chetu kiwasaidie mawakili wajisikie vizuri, tuwawekee mazingira ambayo watafanya biashara kubwa, biashara nzuri ya heshima na heshima ya uwakili iweze kurudi. Uwezo huo unawezekana kwa sababu tukiungana, tukiweka miradi yetu vizuri, tukiingia ubia na mabenki na taasisi za ukopeshaji, tuna uwezo mkubwa sana wa kusaidia mawakili wanaoanza kupata mikopo ya bei nafuu ambayo itawasaidia wao biashara zao ziweze kwenda vizuri. Na biashara zikienda vizuri, Basi na chama kinapata mapato mengi na kila mtu anakuwa na furaha. Sasa hivi karibu kila mmoja anakasirika, wakili anakasirika, mteja anakasirika. Wakili anatoza pesa shilingi 5,000 muhuri. Mwenyekiti wa kijiji anatoza shilingi 50,000. Dalali anatoza laki nzima au zaidi. Sasa unaanza kufikiria sasa huyu wakili kwa nini alienda shule? Na yeye kama yeye ni wakili, kamishna wa viapo, kwa nini yeye muhuri wake usiwe na thamani? Kwa hiyo hata heshima ya uwakili na biashara zetu ikiwepo mihuri yetu sisi ya mawakili na kero ambazo zinahusiana na hayo. Kuna masuala ambayo yamekuwepo sasa hivi, kwa mfano kero kuhusu mihuri ya kielektroniki. Tuliambiwa kwamba mihuri hii itasaidia kupunguza tatizo la vishoka, lakini bado hatujaona ikiwa activated. Tutaweza kujadiliana na mawakili tuone ni jinsi gani ambavyo mihuri yetu itaweza kuheshimiwa na taasisi zote. Kuna watu wanapiga mihuri kwa bei rahisi sana na hawalipi kodi yoyote. Sisi mawakili tunalipa kodi lukuki. Kwa hiyo tunahitaji kuona taasisi zingine zikitambua heshima ya kazi za mawakili. Na kero nyingine ambazo zinawahusu mawakili zikiwemo michango mbalimbali ambayo wakati mwingine inakuwa ina mashaka. Kwa mfano sasa hivi kuna kesi iko mahakamani, mawakili wamefungua kesi dhidi ya chama chao kuhusu ada wanazolipa kwenye chama cha mawakili wa Afrika Mashariki. Sasa hiyo ni jambo ambalo tutalifanyia kazi kwa haraka sana tuone, kwa sababu mwaka 2017 tayari tulishaamua kwenye kikao cha mawakili kwamba tusilipe kwa kulazimishana, kwa sababu wanachama kwenye chama cha Afrika Mashariki ni swala la hiari, lisipaswe kuwa ni swala lazima. Sasa hilo ni jambo ambalo tutalifanyia kazi mapema ili kama kuna tatizo lolote liweze kutatuliwa. Lakini japokuwa hatukatai kujiunga kwenye Umoja wa Afrika, lakini hatutaki kulazimishana na kuburuzana. Tunataka iwe kwa haki, mtu ajisikie vizuri na aone faida kwa nini ajiunge na ni kitu gani, maslahi gani ambayo anayapata pale kwenye hilo swala. Kwa hiyo hilo swala la vitambulisho ambavyo vimecheleweshwa sio kwa sababu ya kutokulipa kwa ada ya uwakili wa Afrika Mashariki ni jambo dogo sana. Ni jambo la kumaliza ndani ya siku chache tu kwa azimio ambalo kwenye mkutano mkuu linaweza likapitishwa, tukamalizana nalo, maisha yakaendelea. Kwa hiyo hizo kero ndogo ndogo ambazo zinawakumba mawakili ni jambo la kujadiliana na kuweza kufanya maamuzi ya pamoja na kuondokana nazo. Sisi mawakili tukikaa pamoja hatuwezi kushindwa kutatua kero zinazotukabili. Jambo lingine kubwa ambalo ninategemea kulifanya ni swala zima la kuhakikisha kwamba Tanganyika Law Society inatimiza kiu ya wale wateja wake. Sisi tuna wateja wengi, raia ni wateja wetu, serikali ni wateja wetu, bunge ni wateja wetu, mahakama ni wateja wetu. Tuweke balance. Tusije tukajikuta kwamba labda tunaegemea upande mmoja wa wateja, tunaacha wateja wengine. Inapokuwa masuala yanayohusu raia tuweze kujihusisha na masuala ya raia, ikiwa ni miswada inaenda bungeni tuweze kupambana nayo. Na sasa hivi kuna kazi kubwa, naona serikali iko kwenye mpango wa kuondoa zile sheria mbaya. Tanganyika Law Society inatakiwa ijipange vizuri kuisaidia serikali kuondoa na kufuta zile sheria mbaya, kwa sababu hapa kipindi cha nyuma zimetungwa utitiri wa sheria mbaya nyingi sana. Tulipitia mwaka juzi kuangalia takriban sheria 120 ziliguswa na lengo lake lilikuwa ni kumkandamiza raia. Hizi sheria bado ziko intact. Kwa hiyo Tanganyika Law Society ina jukumu la kupambana kuhakikisha kwamba tunasaidiana na taasisi zilizopo za serikali na bunge kufuta hizo sheria ambazo ni kandamizi. Na ni kazi ya wanasheria, sio kazi ya mtu mwingine kung'amua dosari ambazo ziko kwenye hizi sheria. Kwa hiyo tuna kazi hiyo kubwa ya kuhakikisha tunakuwa tunakidhi ile haja au ile kiu ya wateja wetu ambao wapo. Kuna masuala mazima yanayohusiana na kujenga mazingira ya kibiashara bora zaidi. Mikataba sasa hivi mikubwa ya kimataifa inakuwepo. Kuna mambo yamejitokeza, kwa mfano unasikia nchi yetu imewekwa kwenye orodha ya uangalizi ambapo inaweza ikaathiri kuja kwa wawekezaji wa mitaji ambayo inaweza ikaathiri biashara zetu pia. Kwa hiyo kuna mambo yale makubwa ya kitaifa Tanganyika Law Society iweze kushiriki na kutoa mchango wake kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri zaidi ya kibiashara na kila mmoja ananufaika. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutafanya mambo mengi, lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha tuna fedha za kujiendesha. Ni aibu sana kusikia ofisi ya Tanganyika Law Society inafungwa kwa sababu tumeshindwa kulipa kodi. Ni aibu sana kusikia labda tunashindwa kulipa wafanyakazi wetu mishahara. Taasisi kubwa ya kwetu inaheshimika kimataifa. Hatutaruhusu hilo litokee. Kwa hiyo tutajitahidi kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ili kuhakikisha tunaenda vizuri.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naweza kuahidi, na naomba sana wanachama wenzangu, mawakili wenzangu, tushikane, tusahau tofauti zetu, tutengeneze umoja kwa nguvu ya pamoja, tuweze kukijenga chama chetu, tutatue kero zinazotuhusu, tuishi maisha safi na kila mmoja afurahi. Baada ya kusema hayo, mimi naomba mawakili tutakwenda Arusha kwa umoja wetu, na tukifika Arusha naomba mnipigie kura, mnichague kuwa kiongozi wenu, na ahidi sitawaangusha. Tutafanya kazi vizuri. Uzuri ni kwamba nimetembea mikoa mingi, nimesikia kero za mawakili wengi, na yote nimeyaingiza kwenye manifesto yangu, na nitajitahidi sana kuepuka kufanya kazi peke yangu na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikisha mawakili katika ngazi ya mikoa na ngazi ya kanda na ngazi ya kitaifa kadiri itakavyowezekana. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.